Nirudi kwa wananchi wangu wa mkoa wa Kigoma. Sasa na mwaka wa tatu na kitu hivi niko hapa. Na mimi natembea vijijini na sehemu mbalimbali. Tunao utamaduni ambao sio mzuri na uita haufai, wa kupuuza na kutokuthamini wazee. Huu ni mkoa miongoni mwa mikoa yenye mambo ya ajabu. Mojawapo ni hili. Mzee ambaye amekuzaa, amekusomesha, amekufikisha ulipofika, sasa kwenye shamba lake mwenyewe unamtengea ka kipande kadogo na kanyumba ka chafuchafu kabovubovu, unakataza hata wajukuu zake wasimtembelee kwamba ni mchawi. Jambo hili halikubaliki. Ni kwa sababu sheria haijatungwa tu, lakini ninaamini itakapotungwa sheria italiangalia hili jambo. Kesi nyingi ninazopata ni za mirathi, madai ya ardhi ambayo wale vijana hata wajui ilipatikanaje. Ugomvi mkubwa ni mirathi, ardhi, sijui ng'ombe, sijui nyumba. Ukimuuliza, we miaka 50, we miaka 60, unalialia wewe kuhusu ardhi ya baba yako, wengine bado wako hai, we ya kwako iko wapi? Eh? Ya kwako iko wapi? Matokeo yake mauaji yasiyoeleweka eleweka. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba uhai na maisha ya wananchi wa Tanzania yanalindwa. Wewe usiishi kama kijana kwa kutegea baba yako atakufa lini. Mwenyezi Mungu hafanyi mambo yake hivyo. Unaweza ukatangulia wewe akabaki. Sasa kwa hofu ya kutangulia wewe akabaki, unamtanguliza. Theluthi moja ya mauaji katika mkoa wa Kigoma, theluthi moja inatokana na hayo mambo ya kuvizia vizia mali za wazee. Na wakiona kwamba sababu hazipo zipo, unatafuta sababu ya uchawi. Wewe umefika miaka 50 chini ya usimamizi wa wazazi wako wawili, wakati ule walikuwa wanakulisha, wanakuvisha, wanakulinda, hawakukuua waje watake kukuua wewe leo. Na mara nyingi sio wao wauawe, ila wanasingizia wajukuu. Mimi nalikemea hilo jambo kwa nguvu zote. Na nyinyi wazee kupitia mabaraza yenu tuendelee, tushirikiane, tupambane na watu wa namna hiyo. Vitendo hivyo vinaletea mambo ya ajabu. Kila siku mimi napata taarifa hapa asubuhi, utasikia wao Kakonko, bibi mmoja alikwenda kuburudika kinywaji chake, anatoka klabuni kurudi nyumbani amebakwa. Hata wanyama hawa mbuzi, mnaona mbuzi hao, lakini huwezi kumuona mbuzi anampanda mbuzi mzee. Wale wafugaji, mbuzi akishazeeka kama hujamchinja, wale mbuzi dume vijana hawapandi. Ni sisi tu ulimwengu wa sasa hivi wa ajabu. Unambakaje mtu mzee miaka 60, miaka 70? Kwa raha gani unayotaka kupata? Yote haya ni mambo ya ushirikina. Oh, ili upate kahawa nyingi, katafuta ajuza mmoja mzee. Tutoke huko. Tumeleona ndugu zangu. Bahati na vijana mpo hapa, mmekuja kudandia dandia shughuli. Mlisikia hilo.